Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Wakisema Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ewe Mola wetu hukuumba huu ulimwengu batilan, kwa upuuzi, bali umeumba kwa malengo na hikma kubwa sana. Rabbana faqina adhaban nar, ewe Mola wetu basi tuokoe kutokana na adhabu ya moto. Kwa hiyo katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ya kwamba watu wenye akili ni watu wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrul qalbi wa dhikrul lisani. Tena mtu huyu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu anakusanya dhikri mbili pamoja. Dhikri ya kwanza ni kumtaja Mwenyezi Mungu katika moyo, kufikiria kwa nini Mwenyezi Mungu akaumba huu ulimwengu. Lazima mtu mwenye akili impitikie katika moyo wake ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba huu ulimwengu ovyo ovyo. Kuna hikma kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaikusudia katika uumbaji. Lakini dhikri ya pili ni dhikrul lisan, ni dhikri ya kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi. Hapa ndipo ambapo mtu ataweza kupata darajatal wilaya au darajatal walaya, yani daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitaka afungue mlango wa mapenzi na mahusiano mazuri baina yake na baina ya Mola wake, basi anatakiwa akithirishe sana katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema hatuwezi kufika katika bisatul qurbi ilahi, katika busati la kukurubiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate ukuruba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akutaje. Hebu fikiria, Mwenyezi Mungu anamtaja mja wake. Vipi utafikia daraja kwamba Mwenyezi Mungu akutaje? Ni pale utakapokuwa unadumu sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ahadul arifina, amesema mmoja katika watu wanaomjua Allah, anasema la yasilu ahadun ila Allah illa bidawami dhikri, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kudumu kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhikri, ndugu zangu Waislamu, ndiyo hayatul qalbi. Tukitaka nyoyo zetu zihuike, nyoyo zetu ziimarike kiimani, nyoyo zetu ziweze kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kila siku anashtaki na kulalamika kwamba anaingia katika swala, lakini anahisi kwamba moyo wake haulainiki wala hauathiriki chochote kwa ile swala anayoswali. Basi dawa yake moja katika dawa kubwa kabisa za kutibu moyo ni kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanasema adhikru lilqalbi kalmai lisamaki, dhikri katika moyo mfano wake ni kama mfano samaki kwa maji. Kama ilivyokuwa samaki hawezi kuishi bila ya maji. Ikiwa samaki utamtoa baharini ukamweka katika nchi kavu, basi hawezi kuendelea katika maisha. Basi pia moyo wako hauwezi kupata uhai ikiwa utaacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuimarishe nyoyo zetu katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah, mfano wa yule ambaye anayemtaja Allah na yule ambaye hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali alhayy walmayyit, mfano wake ni kama mfano wa mtu aliyekuwa hai na aliyekufa. Maana yake kuna tofauti kubwa sana, kuna baunun shasi'un, kuna tofauti kubwa sana, masafa marefu sana baina ya mtu anayemtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye alikuwa hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawa al-Imam at-Tirmidhi an Abi Darda radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea Imam Tirmidhi kutoka kwa Abi Darda ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara moja alikuwa anawahutubia masahaba zake akawaambia, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, nisikujulisheni kuhusiana na matendo yaliyokuwa bora zaidi kwenu nyinyi, wa azkaha inda malikikum, na yaliyotakasika zaidi kwa mfalme wenu, yani Mola wenu, wa arfa'iha fi darajatikum, Na ambayo yataweza kunyanyua daraja zenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairin lakum, na ni matendo ambayo ni bora kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi walwariqi, kuliko mtu kutoa sadaka ya dhahabu na fedha. Wa khairin lakum, na ni bora kwenu nyinyi, min an talqau aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, kuliko kukutana na maadui zenu mkawapiga shingo zao na wao wakakupigia shingo zenu, yani kuliko mpaka jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema masahaba, bala ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tujulishe ni amali gani hiyo? Basi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhikrullah, ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni ghaidhun min faidhin, ni machache sana katika mengi ambayo yameelezwa katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo mtu anatakiwa atenge muda mrefu, sio muda mchache, muda mrefu katika siku yake kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Inasikitisha sasa hivi mtu anaweza akapitisha muda mrefu sana kutaja viumbe, yaani kiumbe ambaye hakunufaishi wala hakudhuru, lakini wewe unapoteza muda mrefu katika kumtaja yeye na kumsifu. Unasifu wachezaji wa mipira wewe, unasifu waimbaji, unasifu wasanii, lakini hupati katika siku yako saa moja tu ukautenga kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inasikitisha sana, yani unamsahau yule Mola ambaye kakuumba, anayekuruzuku, aliyekupa pumzi wewe ukawa unaishi katika hii dunia, unamsahau, lakini unawakumbuka viumbe. Makuhula anasema, mmoja katika tabiina anasema, dhikru nnasi daun, kuwataja watu ni maradhi, wa dhikru llahi shifaun, na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio poni. Kwa hiyo tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikri iliyokuwa kubwa zaidi katika dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulama wanasema ni Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ambayo kila mmoja wetu anaijua. Unapokaa ukasoma Qur'anil Karim, hususan ikawa unazingatia ile maana ambayo iliyokuwemo ndani yake, basi hii ni dhikri iliyokuwa tukufu kuliko dhikri zote. Na dhikri ya pili wakasema ulama, ma kana fihi thanaun ala Allah, ni kila dhikri ambayo ina utukuzu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila dhikri, mfano subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Haya ni maneno makubwa sana anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unamtukuza, unamsifu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nani ambaye anashindwa kuleta dhikri kama hizi? Ndogo sana katika matamshi yake, lakini maana zake ni kubwa sana. Lakini pia al-iktharu min ad-du'ai, katika dhikri kubwa ni kuomba dua. Ile kuomba dua Mwenyezi Mungu anapenda sana kumuomba. Wada'il ibada la takun bitilabihim lahijan tada'da'a lilibadi suala, waache viumbe, usiwaombe sana viumbe, lakini wakuombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ukimuomba ndio anakupenda zaidi, lakini kiumbe ukimuomba ndio anakuchukia na atakukimbia zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tunahusiana tena katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min kulli shay'in idha dayya'tahu 'iwadun wama min Allah in dayya'tahu 'iwadun. Mtu mwenye hikma anasema chochote kile ambacho utakipoteza katika hii dunia unaweza ukapata badala yake, lakini ikiwa utampoteza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hutopata badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha wajadta Allah famadha faqadta, ikiwa utampata Mwenyezi Mungu nini ambacho umekikosa? Wa idha faqadta Allah, na ikiwa utamkosa Mwenyezi Mungu famadha wajadta, itakuwa umepata nini katika hii dunia? Na Mwenyezi Mungu utampata vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si kwa mali nyingi, wala si kwa uhodari wa kuzungumza sana, au si kuwa na akili kubwa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatikana kwa kumnyenyekea sana, kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kathratul iqbali ilayhi, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikri, ndugu zangu Waislamu, ina athari kubwa sana katika maisha yetu, ijapo kwamba sisi hatuoni zile athari ambazo zinazotengenezwa au zinazofanywa na zile adhkari tunazozifanya kila siku. Pengine mtu anafanya dhikri lakini yeye hahisi kwamba kuna athari yoyote inatokezea katika maisha yake. Wallahi, athari ipo kubwa sana. Moja katika athari hizo maulamaa wanasema ni kuwa dhikri yatrudu shaitanu mink, ni kitu au ni silaha kubwa sana ya kumkimbiza shaitani. Shaitani kila wakati anamwandama mwanadamu, kumpoteza, kumtia wasiwasi, kumghafilisha kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili upambane na shaitani huyu, huwezi kumpiga upanga wala huwezi kupigana naye. Kupigana naye ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, shaitani anapokuchochea katika maasi, basi kimbilia kwa Mwenyezi Mungu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anasema ash-shaytanu jathimun ala qalbi ibn Adam, shaitani siku zote anakuwa yupo kasimama katika moyo wa mwanadamu, yani yupo katika moyo wako anakutia wasiwasi. Fa in dhakara Allah, ikiwa mwanadamu atamtaja Mwenyezi Mungu, khanasa, hurudi nyuma na kukimbia. Wa in ghafala, ikiwa ataghafilika, waswasa, ataendelea kumtia wasiwasi. Yahya ibn Zakaria alayhi salam, inapokelewa kwamba Yahya ibn Zakaria alayhi salam alipokuwa anatoa mafunzo kwa wafuasi wake, aliwaambia ya kuwa mtu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni kama mtu anayefukuzwa na adui yake. Anafukuzwa na adui, ikisha yule mtu mbele alipokuwa anakimbia akakuta ngome kubwa sana, akaingia katika ngome ile akaweza kujihami kutokana na adui yake. Ndiyo mfano wa mtu anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, namna Mwenyezi Mungu anapomhifadhi kutokana na sheitani. Na sasa hivi tunaona namna gani mashaitani, a'udhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge, wanavyowaadhibu wanadamu. Watu wanapata maana yake adhabu chungu nzima na maudhi tofauti katika majumba yetu, watoto wetu, wake zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba sisi tumejikinga au tumejiweka mbali kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumfukuze shetani kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu ni ashifau min qaswati alqulub. Ukiona moyo wako umesusua, umekuwa mgumu, kila ukisoma Qur'ani huhisi maana yake raha yoyote ile, huhisi ulaini katika moyo wako, hunyenyekei wakati unaposwali, basi dawa yake moja ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja katika watu wema alikwenda kwa Al-Hasan al-Basri akamwambia, ya Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi, nalalamika kwako wewe, nashtaki kwako wewe kutokana na ugumu wa moyo wangu. Faqala lahu Al-Hasan, Hasan akamwambia, adhibuhu bidhikrillah, yeyusha ugumu wa moyo wako kwa kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikri pia inafuta madhambi, inafuta madhambi madogo madogo ambayo mtu anayafanya kila wakati, kila saa, kila siku. Hakuna binadamu ambaye aliyekuwa ni maasum, amekingwa kutokana na maasi. Kwa hiyo yale maasi ambayo mtu anayafanya yale madogo madogo anaweza akayafuta kupitia katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa hii faida moja katika faida au katika mafunzo ambayo katupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atasema katika siku yake, katika asubuhi yake, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu ambaye atakayesema maneno haya, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika, lahul mulku wa lahul hamdu, yeye kwake yeye ndo kuna ufalme na kuna shukurani na sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Na yeye ni muweza wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema mtu ambaye atakayetamka maneno haya asubuhi, basi kanat idla ashri riqabin, itakuwa ni sawasawa na mtu kutoa uhuru watumwa 10. Wa hutta anhu mi'atu sayyi'a, na mtu huyo atafutiwa madhambi 100. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, na ataandikiwa mtu huyo mema 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani fi dhalika al-yawmi hatta yumsi, na maneno hayo yatakuwa ni hirz. Hirz maana yake ni kinga, yatakuwa ni kinga kwake yeye kutokana na sheitani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yatakuwa ni kinga, sheitani atamkimbia mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno hayo. Ikisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam ya'mal ahadun bimithli amalihi illa man amila akthara min dhalika, na hakuna yoyote katika siku hiyo ambaye atakuwa kafanya matendo mema au katamka maneno ambayo yalikuwa matukufu zaidi katika siku hiyo kuliko yeye, isipokuwa yule ambaye atakayefanya zaidi ya vile ambavyo kafanya yeye. Hadha wasallu wasallimu ala imami almuttaqin wa qaidi alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.